Tukiangazia tu mambo ambayo yalijitokeza katika mtihani huu wa mwaka 2019 KCSE, watahiniwa watano wa kwanza, majina yao kuna Wabuko Tony kutoka shule ya Kapsabet Boys, Baraza Marian Njeri wa Kenya High, Aboge David Dhiambo wa Kapsabet Boys, Anthony Awor Ochieng wa Maseno School na Natasha Wawira wa Kenya High. Na kando na hayo pia mtazamaji, tunaangalia shule zenye alama A nyingi. Tunaangazia shule tano zenye alama A nyingi. Shule ya kwanza ni Kenya High ikiwa na alama A 76, Kapsabet Boys alama A 49, Alliance High alama A 48, Moi Kabarak alama 30 A na Alliance Girls alama 27. Na mtazamaji, pia tunaangazia waliopata alama ya A katika tukiangazia tofauti kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019. Tunao mwaka 2019 ni wanafunzi 627 ikilinganishwa na mwaka 2018, na ni mwaka jana ni watu wanafunzi au watahiniwa 315. Ikiwa ni mwaka huu kuna zaidi ya wanafunzi 312 ambao wameongezeka tu kupata alama A. Na tukisonga mbele tunaangazia waliofuzu kuingia katika chuo, tukitofautisha kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019. Mwaka huu waliopata alama ya chanya au cha positive na zaidi na waliopata alama hiyo tu mwaka 2018. Tukiangazia mwaka 2019 ni wanafunzi 125,746 na mwaka 2018 ni wanafunzi 90,377. Kumbuka idadi hii imeongezeka kwa idadi 35,365. Naam, hatukuangalia tu hayo, pia tuliangazia visa vya udanganyifu mwaka 2019 na mwaka 2018. Naona kwamba mwaka 2019 kulikuwa na visa 1300 na mwaka 2018 kulikuwa na visa 4519. Kumbuka kwamba visa hivi vimepungua kwa visa 3219.